Niko vizuri.
Wewe timu gani?
Mianga.
Wewe Yanga Afrika. Kocha wenu sio Ulaya, huko duniani.
Ulaya nipo Argentina.
Hiyo dunia ndio.
Duniani niko Argentina.
Duniani huko Argentina.
Mimi timu Messi ya.
Kwa hiyo wewe kocha wenu anatamkwaje?
Kocha sijaelewa, jina gumu hilo.
Hem, gesi kidogo. Yaani fanya kama wewe yaani ulivyolisikia umelisikiaje?
Jina lakuwa gumu hilo, sijalikariri.
Utasikia kama nga.
Sija claim Yanga.
Vipi lakini mmeridhishwa na usajili wa kocha?
Usajili mzuri. Usajili mzuri wa Yanga.
Katoro utaenda?
Katoro nitaenda ndo nyumbani huko. Mimi natokea Mwanza.
Utaenda kuwapokea Yanga Afrika.
Ndio, kwa sababu ni nyumbani. Nyumbani.
Unawaambiaje Yanga Afrika kuja Katoro?
Ya kule ndo wenyewe Yanga waje kule, ndo mambo mazuri yako kule saizi. Mambo mazuri yamebaki kule kanda ya Ziwa saizi, yako vizuri.
Kwamba kila kitu kipo kule.
Kila kitu kiko kule kanda ya Ziwa saizi.
Unawaambia nini viongozi wa Young Africans?
Watapokelewa freshi, hamna shida. Kule ndo kwa sababu ndo kula kila kitu, mambo ya manepe, mambo ya pesa zote ziko kule, si ndio? Watapokelewa vizuri, waende fresh.
Tuje sasa Argentina, timu yako, chama lako.
Chama langu ya Messi, timu Messi.
Wewe ni timu Messi.
Ya popote alipo Messi ndo timu yangu.
Wewe unamkubali sana Messi.
Ya timu ya taifa ni Argentina, akienda Inter Miami niko Inter Miami. Messi mi timu Messi.
Wanachukua ubingwa kwa Argentina.
Wanachukua ubingwa ya.
Unawaambiaje Hispania wakina Lamine Yamal?
Uhakika, uhakika, Hao nawaambia wasubiri tu kipondo.
Haya bwana, asante sana.
Jumapili.
Haya, hiki ni kijiwe cha Rasta kama ambavyo nimekujuza. Rasta, tuzungumze kidogo nawe au? Ongea kidogo Rasta. Vipi mzee wangu, kwema?
Wema, mambo vipi?
Uko vizuri?
Mambo vizuri.
Wewe timu gani?
Mwananchi, mwananchi,
Yanga Afrika. Hii nini, kahawa au tangawizi?
tangawizi.
Hii hivi inasaidiaga nini?
Hapana tu kukohoa, inasaidia vitu vingi.
Ipo kama chai eh? Haya bwana. Kocha wenu anatamkwaje jina lake?
Eh?
Kocha wa Yanga.
Jina lake gumu bwana, bado hatujalizoea, halijakaa mdomoni.
Bwana kidogo. Wewe umelisikiaje? Wewe umelisikiaje?
Hayo bakubwa sijui bakubwa, bado sijaliweka mdomoni.
Ila hujijui.
La ya, yani bado tutalizoea bado.
Lakini mmefurahishwa na usajili wake.
Tumefurahishwa, bado hatujajua usajili umeendaje. Tunasubiri tuone wachezaji, manake kwa sasa hivi naona Yanga kidogo wamekuwa wasiri, hatujajua asilimia kubwa wachezaji walio wasajili, hatujawajua majina, hatujajua huyu kachukuliwa kutoka wapi na alikuwa anafanya nini.
Wanaficha.
Sasa tukiangalia sana sana utaangalia picha tu humjui. Unaona, mpaka tuangalie uwanjani, je, tumepata. Ndio maana hata msemaji wetu kaongea akasema kwa sasa hivi kama tunaijenga timu, lakini subirini kwanza tujue timu tutaionaje kwa ndani ya pitch. Basi
Lakini wewe maoni yako unatamani wasajili maeneo gani hasa?
Yanga ilikuwa na sehemu ya kusajili, ni sehemu zimeonekana ni nyingi. Ukiangalia beki ilitakiwa iongezwe, striker pale ndo kama hivyo zinatakiwa ziongezwe. Ukiangalia pale kwenye namba 8 wapatikane watu wenye nguvu ambao wa kuwasaidia kina Mudathir haya, kina Maxi Mpia Nzengeli, yani watu wa kusaidia, yani unajua kabisa ametoka mtu ameingia mtu, ndo tunachohitaji.
Haya bwana mzee wangu, kila la heri. Katoro utaenda?
Tutaangalia kwenye TV.
Haya bwana, huyo ni mzee wa Jangwani. Kuna Yanga Afrika mwingine hapa au si Msimbazi? Mzee wangu, heshima yako. Salamu alaykum shehe.
Yanga huyo.
Salamu.
Shikamoo mzee wangu.
Marhaba.
Wewe ni nasikia ni mwana Yanga, lia lia.
Mwananga, lakini leo siko tayari kuongea.
Kuzungumza. Kwa nini?
Eh? Nakwambia hivi siko tayari kuongea habari hizo.
Utaongea baada ya tarehe 12?
Eh.
Haya bwana, mzee bado ana wasiwasi na usajili kidogo, hataki kuyamaliza.
Nachukua mara sita ndio na wasiwasi wa nini?
Kwa hiyo ila tu kuongea leo ndo hutaki.
Sitaki.
Ongea tu, sifia timu yako.
Isifie basi hata mtaje kocha mpya anaitwaje?
Mwambie hivi siongei leo.
Haya bwana, mimi na
Tafuta muda unifuate siku nyingine tuongee masaa mawili au matatu.
ila sio leo.
Ah, sio leo.
Haya bwana, asante sana mzee wangu.